Katika mechi yako ya leo na JKT?
Mechi ya leo tumejipanga mechi ya leo, ndio maana unaona tupo mapema hapa sisi kama mashabiki. Ila kwa timu kama timu tumejipanga, maandalizi yapo vizuri, timu ipo vizuri, ina maana leo tunategemea pointi tatu muhimu sana. Kwa hiyo pointi tatu za leo ni muhimu sana kuzidi kila kitu. Yeah.
Yapi matumaini yako kama shabiki wa Young Africans katika mchezo wenu leo na JKT?
Matumaini yangu ya leo ni ushindi, ni ushindi na ushindi upo zaidi ya goli 4.
Ukumbuke Azam wamekaa juu kwa magoli 6. Wewe una magoli 5. Leo unatarajia kushinda magoli mangapi ili ukae juu kileleni?
Ukiona Azam kakaa kileleni au Simba kakaa kileleni, ujue Yanga hajacheza bado. Ina maana kama Yanga akicheza ujue wote ni lazima wasubiri.
Sawa, shughuli siliwashinda Tanga kule.
Shughuli ya Tanga, wewe mwenyewe ulikuwepo Tanga ndugu yangu. Wote tulikuwepo Tanga, tumeona shughuli ya Tanga ilivyokuwa.
Sawa. Ndio.
Au sio? Shughuli ya Tanga tumeona ilivyokuwa. Mpira umecheza mwingi sana mpaka umemwagika yani. Unajua, yani kwamba kitu nini ni bahati tu kwamba ule mpira kuingia wavuni ndio ulikuwa shida, lakini
Bahati unajua zishi eh? Hata leo napo bahati bado haijaisha, siku hazijaisha hizi.
sio kwa JKT. Sio dharau JKT, lakini sio kwa JKT. Yani leo yani kosa kosa ni goli 4 kwenda mbele.
IF unamkumbuka eh?
Yani sasa ukiniambia EF hiyo ni yeye anamkumbuka, lakini sio kwa JKT.
Ah, unamkumbuka? Eh, umeona hiyo shughuli eh?
EF namkumbuka ndio, alijaribu na kweli akafanikiwa kupata goli 2-1, lakini sio kwa mechi ya leo. Mechi ya leo ni muhimu kuzidi kila kitu.
Vipi sasa leo wachezaji wako wale kina Pacome, kina Aziz Ki, hebu tufunulie kidogo. Yaani ukishataja Pacome hivi unajisikiaje?
Kwa leo kwanza unavomtaja Pacome inabidi umpe heshima yake. Huwezi kumtaja Pacome tu kama Pacome yani.
Mimi si heshima natoa kama ya pili tu.
Ya, inabidi umpe heshima yake. Yule anaitwa profesa, yani yule ni profesa wa mpira. Yule Ivory Coast yule anaitwa Zidane, Zizou ndio jina lake kubwa Ivory Coast. Nashangaa mashabiki wa hapa na baadhi ya wachambuzi hawampi heshima yake. Yule bwana ana heshima fulani hivi katika mpira.
Kule Ivory Coast kule kulikuwa na bango moja hivi la fan club anatembea nao, yani wale mashabiki wa Pacome wale. Vipi sasa nyinyi eh?
Acha hiyo. Yule niliona clip yake yule bwana alikabidhiwa gari.
Ehe, hebu nipe nyingine.
Si umeelewa?
Na Frank Kesi eh?
Alikabidhiwa gari yani na bosi yani kama zawadi bwana.
Eh, na Frank Kesi, eh, Frank Kesi.
Kwa sababu unanikosha sana kwa mpira unaocheza wewe, ufunguo huu hapa yenye thamani ya milioni 200.
Ndinga hii hapa. Haya, sasa hizo namba kamba hizo.
Si umeelewa? Yaani yenye thamani ya milioni 200 kakabidhiwa, ni kitu ambacho ni yani kwa mpira wa Afrika ni nini sana yani, labda kuna mabosi kama Katumbi wa nini wa TP Mazembe na ndio wanafanya vitu kama hivyo.
Hizo kamba. Kana Mo Dewji.
Ya kina hajafikia level hiyo, hajafikia level. Yaani ndio uwezo anao, lakini kwa kufikia level hiyo kwamba bwana mchezaji kafanya vizuri, chukua gari ya milioni 300 200 bado.
Ile GSM?
Bado. GSM anaweza, unajua siku zote tajiri ana maneno mengi. Unajua GSM kama ushawahi kumhoji GSM au kama ukiangalia interview zake, ana maneno mengi, yani yule ana vitendo. Ndio maana GSM ukimuuliza swali lolote anakuambia tu Yanga bingwa akamaliza anaondoka. Yani ana maneno mengi, yani tajiri. Yani haongei sana. Yanga bingwa akaondoka. Eh bwana GSM bwana vipi tajiri nini?
Anawachia nyinyi sasa wenye timu yenu.
Yanga bingwa. Yani hapo kashamaliza.
Maneno anawachia nyinyi.
Yaani ndio maana halisi ya tajiri. Kwamba maneno tunaongea sisi sasa hapa mashabiki.
Tupe maneno sasa, tupe maneno, tupe maneno sasa, tupe maneno sasa, tupe maneno.
Sawa. Kwa hiyo kuna matajiri wa mpira na kuna matajiri ambao ni matajiri kwamba wana hela lakini sio matajiri wa mpira. Kwa hiyo ukiongelea GSM yule ni tajiri wa mpira. Yeah.
Bwana ligi Coastline bwana ni hatari.
Yaani lipana, yani likosi fulani hivi lipana lipana likubwa yani.
Pana likubwa eh?
Yeah, yani.
Lakini Zawadi Mauya yupo, si ulimuona?
Yaani kwamba Yanga, unajua Yanga ukiwa nje moto, ndani moto. Hata akichukua kile kikosi cha kwanza chote kile kikaa benchi, waingie wale wanaanza yani kikosi cha pili ni moto ule ule. Ndio maana nakwambia ni kwamba Yanga ni wamejipanga. Unajua sisi tumefanya usajili, hatujaangalia kwamba tumchukue mchezaji gani, tumeangalia nafasi ambazo zipo katika klabu yetu, yani nafasi ambazo zipo wazi ambazo tunahitaji mtu, ndio tumefanyia usajili. Sio kama tumefanya miamko tu kwamba fulani mzuri tumchukue, hapana. Tumeangalia hapa tumchukue nani ambaye atakuja kukava nafasi hii, hapa tumchukue nani ambaye atakuja kukava nafasi hii. Ndio kitu ambacho tumekifanya sisi, na mwisho wa siku timu imekuwa kama unavyoiona. Mtu yoyote pale Yanga anafunga. Hata wewe ukipata nafasi bana, Gamondi akisema bana kijana leo nakupa nafasi hapo, basi ujue una goli zako mbili uwanjani.
Sasa mimi ni zaidi ya wale wote wale unaofahamu wale.
Hapana. Bado kabisa.
Mimi zaidi yule Pacome yule mimi nikiingiza mguu wangu pale sasa.
Nishakwambia Pacome ukimtaja anza na profesa.
Profesa mimi najua habari za labda Profesa Chama.
Anza na profesa afu inakuja Pacome. Unajua sasa, unajua msimu huu mimi sipo kumzungumzia Chama.
Sikia hiyo, labda Profesa Chama.
Tupo hapo kwa sababu ya Profesa Pacome. Msimu huu, yani msimu huu ndio unaenda kuiona ile, kama unakumbuka misimu miwili nyuma kuna ile ASEC Mimosas ile, kama unakumbuka ya Aziz Ki, Pacome, Konate, kuna huyu nani huyo msajili Yanga huyu nani acheze sasa hivi nani huyu?
Akina Karim Konate. Yao.
Ah, sio yao. Yao ndio alikuwa kwenye kikosi. Kuna huyu mchezaji wa Simba huyu nani huyu?
Nani Kramo au
Kramo ambao sasa hivi achezi. Huyu naye ni hatari. Sasa ile chemistry unaenda kuiona kwenye Yanga sasa hivi, Aziz Ki na Pacome. Unaona sasa hivi wote wanaingia kwa pamoja wanacheza. Unaona mpira unavyokuwa. Yaani ule mpira ukicheza na Yanga sasa hivi. Yaani wewe sabia, yani umiliki wa mpira ni 70% zipo kwa Yanga. Yaani fanya unavyojua wewe. Tofauti na hapo ujaribu kwamba kumheshimu bana, ngoja mimi niziwie ama mabwana wacheze mpira. Lakini kuhusu masuala ya kucheza mpira, hamna timu ambayo itashindana na Yanga kwa kupishana kucheza mpira. Hata kama Simba wakichanganya tu kwamba hiyo Novemba, yani tarehe 5 kwamba tupishane bana, kuna mvua ya magoli. Kuna mvua ya magoli.
lakini kumbuka Robertinho hamjawahi kumfunga.
Hizo ni namba kama unavyosema wewe, hizo ni namba na hizo ni story. Japokuwa kwenye mpira ina mata, lakini kwa mpira huu tunacheza sisi, kwa Yanga hii bro, tupo tuombe Mungu hiyo siku ifike. Yeah.
Ataona moto.
Yaani moto, yani moto. Yaani huo ni moto.
Vipi?
Na siku hiyo nahisi ndo huyo bwana huyo mtaja wewe hapo, kocha si kocha wa nini sijui. Huyo na Anto nani?
Tutajie yeye bwana.
Robertinho. Na siku hiyo nahisi ndo mabegi yake ya kwenda Brazil itakuwa ipo tayari yani hapo. Kwa sababu siku hiyo anaenda kupigwa kipigo ambacho kitakuwa ni cha udhalilishaji nahisi. Sababu ataenda kupigwa kuanzia goli 5. Kwa dabi hii ya sasa hivi, kwa Simba hii na kwa Yanga hii, uende kufungwa goli 5, mashabiki hawezi kuelewa hata kidogo. Si umenielewa?
Lakini Tanga alikuwazidi Robertinho.
Ah, ndio maana nikakwambiaje Tanga ya wamepata ushindi, lakini mpira wote tumeangalia mpira wa Tanga. Sawa, sababu ukiangalia mpira mpaka unaisha, Yanga kaongoza asilimia 60 kwa 40 mpaka mpira unaisha. Ina maana kitu ambacho kimefanyika pale, Simba wamepata bahati. Unajua.